Hii mpaka barabara iwe safi ambayo inafika hapa. Wale ambao wanapiga baruti pale, ambao wanapiga hata usiku watu hawawezi kulala, ambayo itasumbua wagonjwa hapa, tutakwenda kutoa amri kutoka huko juu. Muwe na saa ya kupiga na saa ile ya kuacha, sawa. Na vile vile kwale kama iko karibu na pale watu wanaishi, kuna taratibu ambayo imewekwa. Mdhama mwenyewe huyu ni mtu wa Kware, anajua sana mambo hiyo. Amniambie mimi ile ambaye anapiga ni sio ile ambaye anakuwa na baruti kubwa. Yeye anapiga tu kidogo ya kusutua mawe alafu anatoa. Lakini hawa wanapiga kutoa ile kokoto na nini. Sasa ile vile tutaona ya kwamba hiyo inafanyika kwa njia ambayo haidhuru afya ya wananchi, vile vile haivunji manyumba, nyumba hazipasuki. Sawa. Sasa mimi nina furaha tena kufika hapa, na mimi na kuona nyinyi vile mmekaa na mmesimama imara. Nyinyi mlitupigia sisi kura tena kwa fujo sana, sio sana kabisa. Hii ni tialala, hii ni ria, hii ni tilim. Sasa najua sisi tulikuwa tunaenda, tuliambia tuna Kalonzo, tulisema tulikuwa tunaenda Canaan, na hiyo ziara ya Canaan bado iko. Sasa unajua tulienda, manake nyinyi mlisema, tuliwaambia nyinyi ya kwamba wakipiga tunafanya nini? Wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza, wakiiba. Tusema tu hivi, tusema wakiiba tunawanasa, sio? Si tuliwanasa, tukawapeleka mbele ya mahakama ile ya Maraga. Maraga akaangalia akasema, hii si sawa, akatupilia mbali, sio? Akasema hiyo si sawa, irudiwe. Na sisi tukasema kiwanja haikuwa sawa. Sema kiwanja ilikuwa na mawe, ilikuwa na visiki, ilikuwa na miba, tulikuwa na mashimo. Tukasema hiyo kiwanja ifagiliwe sawa sawa kabla tujarudi. Walipokataa tukasusia, tukasema waende peke yao, sio? Sasa kulikuwa nasikia mwingine anasema ati oh, kama nyinyi mshashindwa sawa sawa, lakini mshaamua tuendelee mbele. Kama wewe unakimbia peke yako kama mchawi usiku, umeshinda nani? Umeshinda nani? Kuna mtu umeshinda? Mchawi anashinda kwa nani? Si yeye amejishinda mwenyewe. Yeye ndio number 1 na yeye vile vile ndio bottom, sio? Lakini sasa vile mambo yalikuwa, na sisi tulisema wakiapisha, si tulienda Kasarani, tulienda Uhuru Park, Sababu tuliona kama tunabeba Biblia. Sasa mambo imekuwa hivyo. Kalonzo alisema tuongee, na sisi tulikuwa tunasema namna hiyo. Akamwambia Uhuru, hata kama sio mimi lakini nilikuwa na Raila. Akanialika. Mimi nasema kama kuzungumza mambo ya sijui ile miradi kubwa ya nne, sisi hatuna haja. Nataka kuzungumza kuangalia vile tunaweza kupata suluhu ya shida ambayo inakumba nchi yetu. Wakasema wako tayari. Tukaketi chini tukaongea kwa muda mrefu zaidi. Tukasema Kenya iko na shida. Pale Kenya iko ni pale ambayo waanzilishi wa taifa walikuwa hawataki. Kenya imegawanyika kikabila.
Imegawanyika kimaendeleo, imegawanyika kiuchumi, imegawanyika kwa sababu ya kwa elimu. Na tukasema kuna ufisadi mingi zaidi, wizi. Wizi hata ya kura, kuna wizi ya kura. Usalama imeporomoka. Umaskini imezidi katika taifa letu. Na tumesema kazi hakuna kwa vijana. Tukasema yale yote shida ambayo inakumba Kenya. Na ukikubali tushirikiane pamoja tuweze kukabiliana na yale shida ambayo inakumba taifa letu, tuko tayari. Akasema ako tayari. Tukaweka kwa maandishi ile inaitwa MOU kwa kimombo, yale ambayo tunataka tufanye na ni 9, ili tuweze kutoa Kenya kwenye shimo turudishe kule kwenye reli ili iendelee mbele. Hayo ni maneno ambayo tulikubaliana naye na Uhuru, na tukakuja sasa na tukasalimiana pamoja. Na baadaye mimi nikapiga Kalonzo simu kabla tujatangaza. Simu yake ilikuwa mteja. Na yeye anajua. Manake alipoangalia simu yake akaona mimi nilimpiga simu. Sisemi tu. Muda wale nilipata, nikapata kama ako kwenye kiwanja ya ndege. Anaenda Mombasa. Na nikamweleza iko maneno tumekubaliana na nitaeleza nyinyi. Na baadaye tukaenda pamoja huko Stone Athi. Huko Stone Athi mimi nikawaeleza kinagaubaga yale mazungumzo yetu, vile tulizungumza na yale tulikubaliana. Kwa hivyo haikuwa siri, mkutano yangu na Uhuru hakuwa na siri. Tulikubaliana yale ambayo tunataka kufanya, na yeye amesimama imara tufanye yale yote pamoja ili tuweze kurekebisha nchi yetu, nchi yetu iwe sawa sawa. Tumeona tumeanza vita dhidi ya ufisadi, na hiyo vita dhidi ya ufisadi ndio inaleta ile mtetemeko. Wana watu wanapiga kelele, wanabweka kama umbwa kwa sababu ya ile mtetemeko ya vita dhidi ya ufisadi, wanaogopa. Hiyo ndio sababu. Na mimi nimesema kama wewe hujua wewe huna hatia, unaogopa nini? Usiogope Raila. Raila hataki kitu ya mtu. Mimi nataka kuona mema kwa Wakenya wote. Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo kazi itaendelea. Hiyo kazi itaendelea. Na ile tume tumeweka itazuru Kenya hii yote. Itatafuta maoni ya Wakenya vile wanataka kuboresha utawala katika taifa letu. Na wakipendekeza tupige msasa hapa hapa, tupige nyundo hapa kidogo, turekebishe hiyo sawa sawa. Kuna ubaya? Kuna ubaya? Sio wazungu wanasema ati yule ambaye anavaa viatu anajua pale hiyo viatu inamfinya, ama sivyo? Na wanavaa viatu ni nyinyi wananchi, si nyinyi ndio mnavaa viatu? Kama juzi kulikuwa na hii mambo ya ushuru ya VAT ambayo Mdhama na ngoji yake, na hii mambo ya VAT si ilikuwa ni kuna sababu. Sisi, mimi na Kalonzo, hatuwezi kuunga mkono kitu ambaye inaenda kuumiza wananchi kama hakuna sababu. Kama hakuna sababu. Kila kitu ambacho serikali inafanya ni ushuru wa wananchi. Serikali inapata pesa wapi? Hakuna mahali. Wengine wanasahau. Juzi juzi wakati wa Nyayo, wakati bajeti ilikuwa inatengenezwa na serikali, Serikali ikishatengeneza bajeti inakuwa ni siri. Kulikuwa hakuna mtu anajua kitu gani iko ndani ya hiyo bajeti. Siku ya bajeti waziri anakuja pale, anasindikizwa na watu wawili na amebeba ile briefcase nyekundu nyeusi. Anaenda naye ndani ya bunge, anaweka kwa meza. Alafu sasa rais ako pale, alafu speaker anauliza waziri aende kwa jukwaa. Alafu anasema, "Mr. Speaker, sir, I beg that the Mr. Speaker do now leave the chair." Alafu anaanza kuzungumza vile uchumi ulikuwa mwaka jana, vile wakati huu, vile wanaangalia mambo vita itakuwa mwaka ujao, mradi wanataka kufanya kwa upande ya matibabu, kwa upande ya elimu, kwa upande ya barabara na kadhalika. Alafu anasema hii pesa itapata namna gani? Anaanza kusema siongezi ushuru kwa hii na hii, lakini bwana Spika, mimi naongeza ushuru kwa sigara, naongeza ushuru kwa pombe, naongeza ushuru kwa sukari. Na naambia nyinyi vile ilikuwa, naambia nyinyi vile ilikuwa. Siku hiyo maduka zimefungwa zote. Anasema nitaongeza ni kwa petroli. Alafu anasema, bwana Spika, haya yote hatua zote zimesema zitaanza kufanya kazi usiku wa manane leo, from midnight to night. Hivyo ndivyo mambo ilikuwa wakati ile. Walikuwa wanasema namna hiyo. Sasa wabunge wanapiga kelele hapa, lakini walikuwa wameshaongeza. Sisi tulipotengeneza katiba mpya tukasema sasa hata bunge iwe na uwezo kwa mambo ya katiba, mambo ya bajeti. Sasa siku hizi wanatengeneza bajeti kwa serikali, wanaleta kwa bunge. Bunge hii kuna kamati inaitwa budget committee. Ukweli wa mambo ndio sasa eleweke. Wanaleta kwa bunge. Sasa hiyo budget committee inachambua hiyo bajeti, inaangalia hapa na pale. Pale mbunge mmoja anasema, kuna mradi ya barabara katika constituency yangu haiko hapa, ongeza. Tuko na mradi ya irrigation pale kwetu hakuna, ongeza. Tuko na nini hii, ongeza. Wakisongeza wanarudisha tena kwa serikali. Sasa wakirudisha, wanaona kama sasa manake bajeti iko pesa ambayo inaingia na pesa ambayo itatumika, mpaka ile inaingia na ile inatumika iwe sawa. Sasa wakienda wakiona kama hii pande hii imepanda na pande hii hakuna, sasa wanatafuta tutafanya namna gani? Ndio nasema tuongeze hii, tuongeze hii. Sasa ile ambayo wamerudishwa hiyo kwa bunge, wanakwenda wanatoa moja. Wakitoa sasa hiyo, kuna mwanya ndani ya hiyo bajeti. Hiyo bajeti inaenda kwa Uhuru aweke sahihi. Lakini anaona kwamba pesa ambayo inaingia ni kidogo kuliko ile ambayo itatoka. Sasa fanya namna nini? Akaanza sema toa hii barabara hii na hii na hii. Toa hii mradi hii. Kata pesa ya bunge. Kata pesa ya watumishi wa umma. Kata hii pesa ya CDF ile ambayo inaenda kwa devolution. Kata hiyo yote, anaona ni kama nusu. Anatoa kutoka 16 anarudi kama hii baki 8. Lakini sasa unasema rudisha hata hii chini. Sasa ilikuwa ile chaguo yake ni kukata mshahara ya wafanyikazi wa serikali. Kata mshahara, kata pesa ya kununua dawa, kata pesa ya wale wazee ambao wamezeeka, na hiyo ndio alikuwa hataki kufanya. Kwa hivyo hiyo maneno pale ilifika, ilikuwa ni ya kwamba Uhuru alikuwa hana chaguo. Ukweli mpaka isemwe. Manake wengine wanasema, lakini hawaambii wananchi ukweli. Kama angelikata mshahara ya watumishi wa umma, walimu wangegoma.
Wale polisi wangegoma, wale walimu wa chuo kikuu wangegoma, madaktari, manurses wangegoma. Hiyo ndio kweli ya mambo pale Uhuru alikuweko. Sisi tukasema tutamunga mkono na masharti. Tukasema kwanza, ufisadi mpaka ikome. Pili, ile pesa ambayo watu wameiba wameweka hapa na pale na pale irogotwe, irudishwe iwe katika hazina ya serikali, watu washikwe na washtakiwe. Tatu, serikali ya Uingereza na Uswisi wamekubali kurejesha pesa ile ambayo iliibiwa na ikawekwa katika mabenki huko. Fanyeni halahala hiyo pesa irudishwe hapa ndani ya uchumi wetu. Alafu tukasema vile vile utumishi mbaya ya pesa ya umma. Wafanyikazi wa serikali wakienda ng'ambo wanatembea na ndege first class. Watumishi wa umma wana magari makubwa makubwa, Mercedes, Toyota kubwa kubwa. Wengine wana hata magari ambayo yanawafuata. Hayo yote yatolewe ili tupunguze utumishi ya pesa kwa umma, ili hiyo pesa ingie kwenye hazina ya serikali, wananchi wapate afueni. Na tumesema tunapatia mwaka moja. Sasa tayari tuko katika mwezi wa Oktoba, imebaki miezi 9 peke yake. Tumesema ikiwa kama hii hatafanyika mwaka ujao, hatutaunga mkono tena. Hiyo ndio sababu sisi kama wananasa tulikubali kuunga mkono Uhuru na masharti. Na tuliongea na Kalonzo, tukakubaliana na Kalonzo. So it was conditional support for the budget. Wengine wanasema ati wanapiga kelele manake wanasema ati hii ni popular na wananchi. Hawataki kusema ukweli, lakini ukweli mpaka sehemu hata kama ni chungu, ili tujue vile tutaendesha mambo yetu tukiendelea mbele. Sasa hii vita ya dhidi ya ufisadi ambayo mnaona inaendelea na itaendelea mpaka itafika mwisho. Mimi sitaki kuongea juu ya watu wengine. Hii mradi manake Wajaluo wanasema ati ndovu usengenywa ikiwa kama yeye hayuko. Sasa wachana na hao watu wamepoteza njia. Nasema baba yetu wasamehe, manake wajui yale ambayo wana. Sisi tulisema tunaelekea na Kalonzo. Tulisema tulipofika mto Jordan tukakuta kama kuna mamba ile Jordan. Na tukasema tujenge madaraja tuvuke naye mto Jordan, tuingie wapi? Tuingie wapi? Hiyo daraja tunajenga pamoja na Uhuru na Kalonzo na Mudavadi na hata yeyote ambaye anataka kuingia katika hiyo ujenzi, tunasema karibu. Maana tunasema sasa tunaingia kama Wakenya, si wananasa peke yake. Tunaingia wananasa na wanajubilii Canaan. Hayo ndio ni ukweli wa mambo vile iko. Kwa hivyo sasa mimi nikimaliza natoa shukrani tena. Yale ambayo anafanya ni kuwezesha wananchi kuweza kumudu hali ya matibabu pale ambapo wako. Na vile amesema ati una pesa, huna pesa, kuja kwanza upate matibabu, hata kama itakuwa ni kwa deni, sio? Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwa wao kukumbuka watu wa hapa. Na sasa njoo hapa mama, mbele ya watu nasema congratulations and thank you, thank you for doing what you have done here in Katani. And I now have the pleasure to declare this Katani Hospital officially opened. Asante.
Thank you.